Sana, nimeongea naye sana mtoto wangu, nikawa namuona akapendeza sana.
Alikuwa amependeza sana, amependeza.
Ambia ha mama, mtu akikuona hivyo atasema mama naumwa sana, nachoumwa mimi Mungu ndo anajua. Maana utumbo wangu umebakia sentimita 2 katika sentimita 9 ambazo nilipewa na Mwenyezi Mungu, lakini ni kadari yangu mama, sina jinsi. Nikamwambia sentimita 2 kuna sentimita 9. Akasema sasa itakuwaje? Akasema dokta akasema huwa wana survive lakini ni kwa shida mpaka ubongo uje uzoee hali hii ya utumbo kuwa sina utumbo mkubwa ndani ya siku 90. Na sasa hivi nikiwa nateseka, nikiwa natapika, sili chakula lakini nakula kidogo sana, nikiwa natapika. Kwa ndio maana dokta ananiongezea siku, anasema hajaridhika na kidonda changu, lakini mpaka tarehe 22 kwa uwezo wa Mungu ndio tutakuja mama. Nikamwambia haya, inshallah cha msingi upone, umeteseka sana mtoto wangu. Sema haya mama, nakupenda sana mama, nakupenda kuliko chochote katika dunia hii, nakupenda mama yangu, nakuombea dua, naomba Mungu mimi mama basi nichukue nikujengee, hata ukifa maiti yako utoe kwa nyumba yako mama.
Alikuwa anasema mara nyingi, nakupenda mama.
Nakupenda mama yangu na nitazidi kukupenda. Ndio, asante mwanangu, Mungu atakulipa. Basi nachomwombea mwanangu, Mungu ampe kauli thabiti, amsamehe madhambi yake.
Inshallah.
Na mimi mwanangu naamini kwamba hajanikosea katika uhai wake, si hajahamna hicho shanikosea. Basi
Pole sana mama. Na wakati jana unazungumza naye kwa mara ya mwisho, ulikuwa unamuona yuko kwenye hali gani, kwa jinsi ambavyo ulikuwa ukimsikia kwa sauti mtoto wako huyu Awa?
alikuwa tu vizuri, sema tu alikaa anajifanya fanya hivi, anashikashika tumbo hivi, lakini alikuwa tu yuko vizuri. Nikamwambia mwanangu umependeza, akacheka tu, akaangalia pembeni. Basi nilimwona yuko sawa tu, na kwa sababu ni hali ya maisha kana muda mrefu tulishazoea.
Lakini wakati anapata safari ya kwenda India kwa ajili ya kufanyiwa operation hii ambayo watu wengi waliamini kabisa akirudi atakuwa yuko strong kabisa, na uzingatia amesafiri na mwanadada mtangazaji mahiri Imelda Mtema anaendelea kumpa sapoti ya hali na mali. Wewe kwa imani yako ilikuwaje kama mama?
Mimi nilishukuru Mungu, nikasema mwanangu anaenda kutibiwa. Sasa kwa uwezo wa Mungu hicho kitu ambacho kinatakiwa kiwekwe tumboni akiwekewa atakuwa salama, at least atapumzika na operation ambazo zinamsakama. Maana ilionekana akiwekewa kile operation anaweza kukaa hata miaka 10 hajafanyiwa operation. Kwa mimi nikasema basi mwanangu anaenda kupata tiba, alhamdulillah, Allah karimu. Basi sasa tiba yenyewe ndio imekuwa kweli, kapata tiba na kile kitu kifaa tumboni amewekewa, lakini ndio Mungu amemchukua. Kwa jitihada ishindi kadari.
Pole sana mama.
Kadari za Mwenyezi Mungu. Asante, namshukuru Mungu. Nashukuru serikali ya Tanzania, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kunishika mkono. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atawalipa.
Na labda taratibu za msiba, kama mmekaa kidogo na kuzungumza, msiba utakuwa hapa nyumbani au kuna mawazo mengine ambayo mmepanga kama familia?
Mimi ndo mama yake niliyemweka tumboni miezi 9 nikamlea. Lazima msiba kwa uwezo wa Allah ufanyike hapa. Maana kwa kaka yake ni gorofani, watu kupanda gorofa ya 4 itakuwa shida. Kwa hiyo tukaona bora tu msiba kwa uwezo wa Allah ufanyike tu hapa.
Pole sana sana mama, Mungu akutie nguvu.
Asante, lakini sijui nimepoteza. Nimepoteza mimi ya Rabbi, Mola uliotupenda nisikukuru ya Rabbi, nisikushukuru mimi. Nimepoteza mtoto wangu, msiri wangu, rafiki yangu, msichana wangu mkubwa, na wasichana wenye Mungu alinipa wawili, leo kaninyang'anya mmoja, akaniachia huyu mmoja. Dadi, acha niseme, niacheni, niacheni, niacheni mimi ya Rabbi.
Pole mama.
Ya Allah, ya Allah, wewe ndio kila kitu Mwenyezi Mungu. Nakutegemea wewe.
Na unijalie nisikufuru, na nikikufuru Mwenyezi Mungu nisamehe. Ni uchungu mwanangu tumboni miezi 9 jamani, ni uchungu jamani. Alhamdulillah rabbil alamin.
Pole.
Sina la kusema.
Gabi, Gabi, labda kidogo Daimelda na kidogo. Daimelda, Daimelda pole.
Sema relax.
Kidogo Daimelda.
Wewe relax pata maelekezo. Angekuwa daima na mama tungepata kitu kizuri. Kaa hapo kidogo. Samahani dadangu. Yaani focus naipata hapo ndo.
Hao wengine wako wapi?
Twende babu, sisi tuko kwetu.
Ofisi ya Nyundo nilikuwa sioni.
Ah?
Maiki ya Nyundo nilikuwa sioni.
Ya kwetu.
Ya Nyundo.
Ah, ndio. Mtazamaji wa Global TV, tayari tumefika hapa msibani. Ni huzuni ambao umetanda na dada Imelda, mtangazaji wa Global ambaye alikuwa akipambana kwa hali na mali kadri Mungu alivyokuwa akimwezesha kuweza kumpambania mwanadada Hawa. Kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu amemchukua. Daima pole sana kwa msiba huu mzito. Na kwanza ningependa kufahamu jinsi ambavyo umepata taarifa yenyewe ya rafiki yako, kipenzi chako, umekuwa ukimpambania ili aweze kusimama imara na akarudi kwenye afya yake. Ulipataje na ilikuwaje?
Kwanza mara kwanza mimi nilikuwa najua Hawa atakuwa anarudi leo. Lakini juzi nilikuwa Bumbuli, Tanga, tukaongea kwenye simu, akaniambia kwamba tukawa tunaongea sana, nikawa namwambia umeweza kufanya utaratibu wa hoteli kwa sababu pale Dubai mnakaa muda mrefu na.